Min shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sala na salamu zimwendee habibi mtukufu Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ewe ndugu Muislamu, karibu katika silisili ya vipindi vyetu hivi, akhlaqi ya Kiislamu, maadili mema, ni yapi tujipambe nayo na ni yapi tuepukane nayo. Jina langu ni Hassan Roki, kama ilivyo ada na kawaida, tuandamane pamoja hadi tamati ili tuweze kufaidika na tulioandaliwa siku hii ya leo. Tunaangalia baadhi ya sifa nzuri. Sifa nzuri moja yapo ni sifa ya ukweli, as-sidq. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani tukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Hii ni amri kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na walio wa kweli, kuweni wenye kuhesabiwa pamoja na wale wa kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda ukweli kwa sababu yeye mwenyewe amejisifu kwamba ni mkweli. Kila alichokisema hakiwezi kikawa ni chenye kuenda kinyume na aliyoyasema yeye. Yaani kila alichokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kweli na hakiwezi kikawa ni uongo. Ndipo anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kwamba kitabu hiki kilicho mbele yenu Qur'ani ni mwongozo kamili kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakina shaka yoyote ndani yake. Kwa hiyo atakayetaka kupata saada na kufanikiwa na aifuate Qur'ani tukufu kwa sababu haina shaka. Hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tuwe wacha Mungu na tuwe pamoja na wenye kusema ukweli. Anasema Mtume Muhammad, qulil haqqa wa in kana murra, sema haki hata kama ni chungu. Yani inakuumiza wewe haki, lakini iseme vile vile. Kuna watu ambao kwa ajili ya atifia zao, kwa ajili ya hisia zao, mambo yanafanyika ya uovu, lakini wanakuja wanatoa ushahidi wa uongo, kwa sababu akitoa ule ushahidi wa kweli, akisema ule ukweli, utakuwa ni wenye kumuumiza. Kwa mfano kwa mama yake kupata kwa mfano adhabu, au mwanawe kuenda jela, au mambo kama yale, au yeye kupoteza mali yake au kupoteza cheo chake, anaogopa. Kwa hiyo anakuwa ni mwenye kusema uongo ili aweze kuhifadhi cheo chake. Na hii tumeiona mara nyingi, watu ambao wanajidai, wanajiita kwa majina tofauti tofauti, lakini ukweli ni kwamba wao hawana sifa hizi. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaitaka hii dunia na wanataka maslahi yao ya hapa duniani, lakini uongo si katika maslahi yao. Hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba ni lazima tuwe wa kweli, na ameambatanisha sifa ya kuwa wa kweli pamoja na sifa ya uchamungu. Akasema kuweni wacha Mungu na kuweni pamoja na wanaosema ukweli, kwa sababu sifa mbili hizi ni lazima ziendane sambamba, lazima ziwe sanjari. Zitakapokuwa zimekosekana, hawezi akawa mtu ni mcha Mungu na yeye ni muongo. La, kwa sababu uongo ni kinyume cha yale anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe huwezi ukasema kwamba unamcha Mwenyezi Mungu katika yale yanayomchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo anasema kuweni wacha Mungu, alafu muhakikishe kwamba katika kuwa kwenu wacha Mungu, ikiwa mnataka sifa itimie, basi ni muwe pia nyinyi ni wa kweli. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, anasifiwa na sifa ya sadiq, sadiqul amin. Yani yeye alikuwa ni mkweli wakati wote, yeye hawezi akadanganya, na hii ikamsababisha yeye kupendwa na kuaminiwa na watu. Lao angekuja Mtume Muhammad akawa ni muongo, basi da'wa yake hii ingekuwa ni bure. Yeye alikuwa anafanya kile anachokijua, anachokiweza kuhakikisha kwamba amebakia kuwa mkweli na amejipamba na zile sifa, kisha mengine humwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala ayafanye. Lao angekuja mtume na sifa mbaya ya uongo akasema asiyotumwa na Mwenyezi Mungu, basi kwa kweli Uislamu usingetufikia sisi na ungeangamia tangu ile siku ya kwanza. Na ndio maana akachaguliwa yeye kuilinda dini. Yeye ni mkweli, Sadiqul Amin, daima alidumu na ukweli na hata siku moja hakuwahi kusema uongo. Kwa nini?
Kwa sababu alijua kwamba ikiwa ninataka nifanikiwe katika hii jamii, pamoja na maadui wote hawa, ni lazima niwe nina sifa ambayo hawa hawezi wakaigonga, na hiyo ni sifa ya ukweli. Kwa hiyo walikuwa wakija wakimsingizia maneno, watu huiangalia akhlaki ya Mtume wakasema, ah, yule mkweli. Tunakumbuka Mtume Muhammad alipoambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba autangaze Uislamu rasmi waziwazi, baada ya kuuficha Uislamu na kutangaza kwa siri kwa miaka 3, alisimama katika mlima pale Maka na akaanza kuwahutubia watu. Swali la kwanza alilouliza watu ni kuwaambia kwamba hivi mtaniamini nikiwaambia kwamba kuna jeshi hapa nyuma ya mlima liko tayari kuja kuwavamia nyinyi? Wale watu kila mmoja alisema kwa sauti moja kwamba wallahi, kila mmoja alisema kwa sauti moja kwamba tunaapa kwamba wewe hatujawahi kusikia chochote cha uongo kutoka kwako. Subhanallah. Basi ndipo hapa akawaambia, sasa hapa ninawatangazia kwamba mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaletea Uislamu, dini ambayo itawaokoa nyinyi. Muachane na kuabudu masanamu na muabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Ninapotaka mimi ni kwamba watu walikuwa wamemwamini Mtume Muhammad kiasi kwamba wao walikuwa wanashuhudia kwamba Mtume Muhammad alikuwa hajawahi kusema uongo. Lakini vita vilianza pale alipotangaza rasmi Uislamu na kuambia watu waache kuabudu masanamu, kwa sababu watu walikuwa wanapata manufaa sana, ilikuwa ni biashara kwao. Wale mabwenyenye wa Maka walikuwa wanatumia hizi kama biashara, na kama amekuja mtu kusema kwamba watu wasiabudu tena masanamu, ni kwamba biashara zao zitakuwa zitafifia, na hivyo ni lazima watamchukua Mtume Muhammad kama adui wao. Si kwamba walikuwa hawana uhakika na ukweli wake, la, kila mmoja alikuwa anajua ukweli wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo sema haki hata kama ni chungu, kuwa mkweli. Mtume Muhammad amekuwa ni wa kwanza katika kufanya jambo kama hili, na sisi tunatakana kumwiga yeye kwa sababu ni kielelezo chetu, ni mfano wetu. Ni lazima tuige mifano yake, tuwe wa kweli katika mambo yetu, tusiwe waongo katika mambo yetu, kwa sababu tukishikamana na ukweli, wallahi jua ewe ndugu mpendwa mtazamaji, ewe mtukufu Muislamu, kwamba sisi tutapata fanaka yetu katika kusema ukweli daima. Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam anasema, as-sidqu yunjika wa in khifta, ujue kwamba wewe mwanadamu ukweli utakuokoa hata kama utauogopa wewe. Useme huo ukweli na utakutoa katika, na kinyume chake ni kwamba uongo utakuangamiza hata kama wewe umeuamini ule uongo. Yaani umefikiria kwamba huu uongo ndio utakaonitoa katika shida yangu hii, ujue kwamba huo uongo huo huo utakuwa ni wenye kukuangamiza. Kwa hiyo katika hadithi hii tunajifunza kwamba ukweli ni muhimu katika kila wakati na kila sehemu. Katika maisha yetu ya kila siku ni lazima sisi tujipambe na sifa ya kuwa wakweli na tujiondoe mbali na sifa ya kuwa waongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukweli utakuwa ni wenye kututoa kwenye mabaya na maangamivu, na uongo hata kama utauona kwamba huu ndio njia pekee ya mimi kujiokoa, basi utakuja utakuangamiza uongo huu. Ndugu Muislamu, tujizatiti sisi, tuyashike maneno ya wakuu wetu hawa, viongozi wetu hawa, ili tuweze kupata fanaka katika maisha. Lazima tuwe wa kweli. Kuwa wa kweli hata katika nyumba zetu, pamoja na familia zetu, pamoja na watoto wetu. Kwa sababu watoto sisi tunafikiria tunapowadanganya tunakuwa tunafanya jambo zuri. Yaani kwa sababu ni mtoto mdogo analia, unamwambia usilie, nyamaza, kesho nitakununulia biskuti, nyamaza, kesho nitakupeleka wapi. Na haya mambo hayaoni yakitendeka. Basi mtu huyu anakuwa amewazoesha watoto wake uongo. Hawa watoto wanakuja wanasoma kwamba wewe ukitaka kufanikiwa katika maisha yako basi ni lazima uwe ni mwongo. Kwa nini uongo umekithiri katika jamii? Ni kwa sababu tangu utotoni sisi tumekuwa tukisikia uongo kutoka kwa wale watu ambao tunatakana tuwe tunawaamini, ambao ni wazazi wetu. Sisi kama wazazi tunatakana kuwafundisha watoto ukweli, hata yale maneno ambayo tunawaambia. Kwa mfano, mtoto analia, usimwambie kwamba kuna mbwa hapo nje atakuja atakula, kwa sababu unataka anyamaze. Ndio utafikia malengo yako, lakini madhara yake uongo yanakuja yanakuwa ni mengi zaidi, kwa sababu mtoto huyo atazoea kwamba ni uongo.
Kwa hiyo sisi ni lazima tujitahidi kama wazazi, kama walezi, kama viongozi katika mujtama, tuwafunze watu wetu kusema ukweli. Mwalimu darasani anawaahidi wanafunzi kwamba atakayepata alama fulani mimi nitamfanyia kitu fulani, lakini baadaye mtoto akija akipita ule mtihani zinaanza sababu sababu kwamba hili jibu halikuwa kamili, wewe hukujibu vizuri, nilikuwa nataka useme hivi, nilikuwa sitaki useme hivi, umeongeza hii herufi haipo, ili akimbie ile ahadi aliyokuwa ameifanya. Huu ndio uongo. Hawa wanafunzi wanakosa imani na wewe. Kwa hiyo kama mzazi, kama mlezi, kama mwalimu, kama kiongozi katika jamii, ni lazima uhakikishe kwamba watu wamesikia ukweli tu kutoka kwako. Ukiwa huwezi ukafanya kitu, usiahidi, kwa sababu usipoweza kutekeleza ahadi unakuwa wewe ni muongo, na uongo ni katika sifa zile ambazo ni mbaya. Kuwadanganya watoto ni kitu ambacho ni kibaya sana, na hii inasababisha madhara makubwa, kwa sababu huyu mtoto huyu akija akiwa mkubwa tena ataendeleza tabia hii ya uongo. Ukilia atakuja zimu, atakuja atakuchukua zimu, atakuja atakula. Nyamaza kwa sababu kesho nitakununulia peremende. Nyamaza kwa sababu kesho nitakupikia chapati. Na hakuna kitu hata kimoja kitakachokuja kuonekana hapa. Mwambie nyamaze kwa sababu kulia si tabia nzuri. Ama ukiwa na zawadi mwambie nyamaza, nitakununulia kwa mfano kibofo, puto, unakwenda unamtafutia puto, unakuja unampatia mtoto mdogo. Anafurahi, anajifunza kwamba nikitoa ahadi ni lazima nitimize. Anajifunza kwamba kusema ukweli ni muhimu katika jamii. Lakini tukiwa sisi ni waongo hata katika familia zetu. Kisa kinasimuliwa cha mtu na mkewe. Bwana alikuwa ni mcha Mungu, alhamdulillah, lakini tu sifa ya uongo ilikuwa ni kubwa. Lakini mkewe kwa bahati mbaya alikuwa si mtu wa kupenda sana ibada, yani swala zilikuwa zinampita pita. Hivyo mume akaja akamwambia mkewe kwamba mke wangu, mimi sasa hivi ukianza kuswali mimi nitakuwa nakulipa shilingi 1000 kila swala. Yani anza kuswali shilingi 1000 kila swala, mimi nitakuwa nakulipa. Katika visa hivi vya mtaani, yani vinataka kuleta mafunzo tu kwamba ukweli una umuhimu gani, lakini kama vilitokea kweli ama havijatokea, hii ni bahthi nyingine. Lakini kinasemwa kisa hiki kwamba bwana huyu akamwahidi mkewe kwamba akiswali huyu atakuwa ni mwenye kumlipa shilingi 1000 ya Kenya kila akiswali. Basi mke ni kama alikuwa anajua tabia ya mumewe, lakini akaanza kuswali, alhamdulillah. Akawa anaswali anaswali. Ilipofika mwisho wa mwezi akaja akamwambia mumewe, sasa umefika ule wakati wa sisi kulipana. Nimeswali swala zangu za mwezi na kama ulivyoahidi kwamba kila swala, kwa sababu mwanamke naye alikuwa amepiga hesabu yake vizuri kwamba kila swala 1000 kwa mwezi mzima, yani ni 5,000 kwa siku. 5,000 kwa siku ni pesa nyingi sana hizo. Kwa hiyo akawa anaswali. Mwisho wa mwezi akamwambia mumewe, sasa siku ya mshahara imefika bwana, zile pesa zetu. Mume akamwambia pesa gani? Akasema wewe uliniahidi kwamba mimi nikiswali kila swali utakuwa unanilipa shilingi 1000. Kwa hiyo nakudai pesa kadhaa. Yule mume akasema, mimi nilikuwa nakushajiisha bwana, nilikuwa nataka nikutie moyo, nikupe msukumo zaidi wa kuweza kufanya nini, wa kuweza kuswali. Yule mke alitamka akasema, mimi nilijua tuna huu uongo wako, na ndio maana nilipokuwa nikiswali nilikuwa sitawadhi, yani sitii udhu, nilikuwa naswali bila udhu. Sasa mke anafikiria kwamba amemkomoa mume, mume anafikiria amemkomoa mke. Lakini kwa sababu mke alikuwa anajua huyu mume wangu hata siku moja maneno yake si ya kweli, akawa anafanya mambo haya, akawa kweli swala hata si swala zile ambazo anamswalia Mwenyezi Mungu, bali anamswalia nani? Anamswalia mumewe. Na haya ni katika vitu ambavyo vinazungumzwa kwamba tujaribu kuwa wa kweli. Lau huyu bwana angekuwa mkweli kwa mkewe, akampatia zile pesa kwa mfano, ama akamwahidi kitu ambacho anaweza akakifanya, kisha akampa ile zawadi, basi huyu mke mwezi wa pili angeanza kuswali na udhu, na ingesaidia sana yeye kuenda katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na njia iliyonyoka. Lakini kwa sababu ya uongo, huyu mwanamke hakuswali kwa udhu, yani swala alikuwa anaswali tu hivi hivi bila udhu, na hakuwahi tena kurudia kuswali kwa sababu anaona kwamba hakuna faida katika kuswali. Kwa hiyo tujitahidi sana siku kusema ukweli, tuwe ni wakweli katika kila jambo, sisi kama wazazi, sisi kama viongozi wa familia, Wewe na mkeo, wewe na wanao, wewe na wazazi wako, muwe mnazungumza ukweli. Sisi mashekhe kwa mashekhe, sisi wanafunzi kwa wanafunzi, ni lazima tuwe tunazungumza ukweli. Tusiwahi hata siku moja kuzungumza kitu ambacho si cha kweli. Unamwahidi mtu kitu hiki, kesho anakuja anabadilisha maneno yako. Unasema kitu hiki leo, kesho anakuja unasema kitu kingine. Vitu vingi sana vimeharibika katika ulimwengu huu na vimechafuka kwa sababu ya watu kutokuwa wa kweli. Ili afikie malengo yake, basi anasema uongo na asijali kabisa madhara ya kile anachokisema kama uongo. Mwalimu wangu alikuwa anasema kwamba mwanangu akiniambia nimnunulie kitu fulani, mimi huwa nasema insha Allah. Akiniambia baba, mimi nataka kitu fulani, yeye anasema haya sawa sawa, insha Allah. Mtoto akamwambia usiniambie insha Allah, maana yake najua ukisema insha Allah huwa hununui. Yaani insha Allah huwa ni kawaida ni yetu sisi mashekhe kujaribu kupita, kwa sababu sasa ukisema insha Allah ni Mwenyezi Mungu akipenda, ukirudi nyumbani kama huna, yani Mwenyezi Mungu hajapenda, sio? Kwa hiyo watoto wamekuwa ni wajanja, yani wanajua usiniambie inshallah, sema utaninunulia. Na watoto wanakuwa wanasisitiza sana hili. Kwa hiyo walikuwa wanasema kwamba mimi mtoto wangu hakubali neno inshallah, anajua inshallah yani sitonunua. Kwa hiyo nini niseme kwamba nitamnunulia, na nikiahidi basi nitakuwa ni mwenye kulitekeleza. Kwa hiyo huyu ni mzazi ambaye anajali watoto wake kwamba kile anachokifanya, anachokisema ndicho atakachokitekeleza. Kwa hiyo tujipambe sisi na sifa hii, tujue kwamba tukiwa wa kweli tunawasaidia watoto pia kuwa wa kweli na kukua kuja kuwa wa kweli. Tukiwa waongo tunawasaidia watoto kuwa waongo na watakuwa kuja kuwa waongo. Na hii si sifa nzuri katika jamii, ikiwa jamii itakuwa tu ni jamii ya watu waongo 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 kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hili ni jambo ambalo si zuri. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tujizatiti sana, tujitahidi, tujipambe na sifa ya ukweli na tuepukane na sifa ya uongo. Imam Ali amesema kwamba ukweli utakuokoa, ukweli utakutoa katika mabaya, hata kama wewe unauogopa ule ukweli, na uongo kinyume chake utakutia katika maangamivu, hata kama wewe umejiaminisha na huo uongo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masomo ya Akhlaq sehemu ya 5. Ukweli. Enyi wacha Mungu, kuweni na wenye ukweli. Mwenyezi Mungu amejisifu na ukweli. Katika sifa za Bwana Mtume ni kuwa alikuwa mkweli, na ukweli wake ndio uliosaidia watu wa Makka kuikubali dini ya Kiislamu. Ukweli ndiyo njia pekee ya uongofu na ushindi. Kinyume cha ukweli ni uongo. Uongo husababisha chuki,